Chali mwenye na date hata sijui kwake.
Basi this is the time. Shall we?
Yeah, at least tutaenda kwako. Hizi vitu zote zinakaa ni za Kevo.
So ushaikuja kuna Kevo. Toka.
Unaweza enda Aberdares kupeleke hiking. Hiyo place inakuwa fiti by the way. I'm sure hujaienda huko.
Aki babe, sasa unashindanga ukinipeleka.
Uenjoy na environment, uone venye nature inakaa. It's a very cool place.
Babes, okay, si ati sijakataa lakini unashindanga ukinipeleka tu hizo places kubwa kubwa, lakini okay, si ati huwa sipendi kwenda huko lakini hata hujai nipeleka kwako.
Utakai kwenda places kubwa kubwa?
Mimi hata sijui hata kwako ni wapi, hata kuna kaanga aje, mimi sijui.
Unajua hapo ni ngumu kidogo kwa sababu unaona sasa mimi niko busy in so many ways. Si unajua hivyo babe.
Babe, unasema uko busy, eh? Na unasema unanipenda, yaani hauwezi create time for me.
Okay. But you know, sina kucreatia time, sina kupelekanga outing, si ndio?
Mi sijakataa, lakini hata kwako chali mwenye na date hata sijui kwake. Eh?
Ah,
Ah, that is not fair.
Unajua hadi ama tupange Sunday babe.
Sunday. Aki sasa babe, Sunday sioni kama itawezekana because we have a family gathering home na siwezi afford kukosa kwenda.
Abi, si unaona nawe uko na gathering kwenu, sasa pia mimi leo niko na meeting. Kuna boys wangu tulikuwa tupatane leo. You see, sasa nashangaa aje kama si Sunday.
Lakini nikuulize kama unaenda out na hao maboys au mabeshte wako, yani ku create time for me ndio unaona ikiwa ngumu sana, lakini kwenda na mabeshte wako inakuwa ni so easy. Eh? Yani unapata time ya kwenda nao, lakini mimi hata hauna time yangu. Hiyo hata ni fair kweli?
Si unakuwa na time yako.
Aje sasa na unasikia kwanza venye umesema sijui mnaenda out na wao. Hmm?
Tuko tumepanga, there is something tulikuwa tunapanga sasa.
Ni nini hiyo ya maana sana na hao maboys wako yenye like si important? Eh? Venye tuko mimi na wewe. Hmm?
Acha nifanye aje basi? No, hiyo ni ngumu. Acha nijaribu kucancel, si ndio? Let me just make a call. Nione kama naweza cancel. So, just give me one moment. Bro.
Eh, vuka my guy.
Ni aje, kwani uko wapi?
Uko kijani?
Uko kijani?
Eh, hata nilikuwa nafanya mazoezi tu hapa kidogo.
Oh, ndio maana una hema hema.
Eh.
Sifanye aje, nifanye favor moja.
Eh?
Sifanye ile kitu yenye tunafanyanga.
Ah, ile do.
Ah, si do wewe na wewe kwani ushikanishi? Niko na mdema hapa.
Ah?
Ule manzi yangu. Sasa unajua saa si unipangie hivyo keja, uniachie funguo na hapo unipangapangie hivyo. Ni kama saa hii.
Oh, oh. Poa, wacha nifanye hivi, hata ilikuwa tu sawa.
Eh.
Nilikuwa nataka nipite alafu nitoke. So wacha niende tu nioge nitoke.
Sawa bana eh. Si sitaka.
Eh. Nguo nitakuwekea tu mahali tunakanga.
Ah, fiti eh. Ah, safi bro.
Au ukitoka uyachapoa juu na mimi pia jioni naweza rudi nyingine.
Sawa, nitakuwekea tu pale pale. Si unajua vile tunafanyanga?
Sawa sawa.
Ah, fiti.
Hapo. Eh, na wewe umechafuka siku hizi.
Wewe wacha hizo story tutaongea baadaye wewe.
Sawa.
Ah. We, nimewapanga panga lakini we, hata kama kuna faili nimetoa hapo, lakini ni sawa, nisha cancel, kila kitu iko sawa.
Mm. Mm. Yeah, at least tutaenda kwako.
Unafurahia aje?
Eh, unajua venye nimelong kwenda huko.
Basi this is the time.
Mm.
Shall we?
After you.
Unakanga funguo hapo?
Kelly ameenda wapi? Kelly.
Nataka kuja kuwa na giza hadi nilikuwa nafikiria pasha kuwa usiku.
Hata mimi nilikuwa nafikiria ni late.
Lazima nikuzindikishe. Si unaweza enda?
Eh, hapana, hebu nipe escort.
Mimi nakufikisha tu na hapa juu. Nirudi. Kitu umesahau?
Hapana, hakuna kitu. I hope mtu
Kabla. Uko sawa, uko sawa, uko sawa.
so mtu hawezi note kitu.
Ama kuna kitu mtu anaweza note. Kabla kukua usiku. Hizi zinawekanga hapa juu ya nini? Mtu anaweza poteza funguo na huko nje.
Teremsha nguo.
Karibu huku ndo nyumbani babe. Hujafurahia ama ni aje?
Ah, si ati sijafurahia.
Huku ndiko naishi. Babe.
Eh?
Ai.
Eh, niko smart.
Aje hujafurahia juu ya huku? Sasa hii ndo nyumba naishi.
Huku ndio unaishi?
Eh.
Hii nyumba?
Eh. Iko na nini? Najua si smart, ndio maana unauliza, lakini I promise.
Hebu nikuulize, kwani huku ulihamia lini?
Ah, huku. Ah. Utahama tu. Huku utahama tu, usijali.
Lakini huku kwani ulihamia lini? Ulikujanga huku lini?
Ah, juzi tu. Karibu. So babe, karibu sana. Have a bed.
Then
Ah. Babe, nimekwambia hii story, huku nitahama tu. Next move ya kuhama huku juu sasa huku hakuja kufurahisha hata kidogo. I promise next time when you come, you won't get me here. Babe, utakunywa nini? Juice ama coffee? Babe, utakunywa juice ama coffee?
eh? Juice.
Ah, juice imebaki kidogo kidogo, so maybe uchukue coffee. Babe, babe,
Eh?
juice imeisha, imebaki kidogo, labda uchukue coffee.
Oh, bado pia coffee iko sawa.
Oh, so I should get you coffee.
Na by the way babe, nikuulize, huku si kwa Kevo?
Yes. Take care.
Eh, juu hizi vitu nikiziangalia, like hizi vitu zote zinakaa ni za Kevo. Everything.
So ushakuja huko? Ah, ah, ah. Wait. Ah, ah.
Sijasema nishaikuja huku, ni tu kusema nimesema hizi vitu zinakaa kama za Kevo.
Ah, ah. Zinakaa kama za Kevo. I've been here for 8 months now. Na kila kitu huku ni yangu. Kevo amekuja wapi na hizi vitu zangu? Umeniambia kila kitu inakaa ya Kevo. So ushaikuja huku na Kevo?
Sijasema ati nishaikuja, sijasema hivyo. Sijasema hivyo ati nishaikuja.
You know, This is the second time we are talking about Kevo. Last time uliniambia Kevo ni cousin yako, right? Si ndio? Good. Sasa juu sitaki kuharibu uhusiano wangu na Kevo. Kevo. Huh? I think you should leave.
Kai, si first ungesikia venye namaanisha. Sasa mbona unaniambia nitoke?
Nimekwambia sitaki kusikia uhusiano wangu na Kevo imeharibika juu yako. Ha? Huku nakaa kwa Kevo, huku ni kwa Kevo, huku si kwangu sasa, mimi sijui kwangu ni wapi. Toka. Before you go, do me a favor.
Favor gani?
Si unaweza delete hiyo namba yangu, delete me, delete everything concerning me.
Sasa unaniambia nifanye hivyo vyote na first hata ungesikia side yangu ya story.
Toka.
Ni sawa tu lakini.
Acha kwanza nipigie Kevo juu I have to clear this with Kevo.
Ah ah, usimcall.
Toka.
Ni sawa basi.
Sawa, nini toka? Enda kwa Kevo.